Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, kama unakumbuka vizuri kwamba ZUCHU bwana alilianzisha balaa huko mtandaoni akiwa ameposti katika Insta story yake kuhusiana na kwamba kuna mwanamke jina lake linaanzia na herufi A amekuwa akimpigia simu mfululizo mumewe ambaye ni DIAMOND Platnumz usiku wa manane, kitu ambacho yeye kimemkera kweli kweli. Umeona bwana, ameuliza hapa kwamba hajui kwamba huyu mwanaume ameoa, ninakuwaje unampigia mume wa mtu usiku wa manane bwana. Lakini pia vile vile aliandika hivi, ngoja nikusomee kwanza alichokiandika. Ameandika kwamba "I don't understand why someone would call a married man usiku wa manane, like very late at the night, don't you know he has a wife?" Yani kwamba siwezi, yani nashindwa kuelewa kwa nini mwanamke anaweza akampigia mume wa mtu usiku wa manane wa kama vile hujui kwamba huyo mwanaume ameoa au yuko na mkewe au ana mke. Umeona bwana, so hilo ndio lilikuwa swali la kwanza la ZUCHU. Then katika next slide akaandika kwamba "If you know your name start with A, I see your calls, stop calling my husband." Akaweka pale emoji ya dharau kwamba kama unajua jina lako linaanza na herufi A, ninaona simu zako na acha kumpigia mume wangu. Alafu akaweka emoji hiyo ya dharau. Kwa hiyo hapa bwana wabongo kama kawaida hawakukawiza, wakaanza kuspeculate kwamba huenda inasemekana huyo mwanamke anayeanziwa herufi A labda ni ALIYAH, kwa sababu kuna hizi speculation ambazo zilishaanzaga kutokea, zilishawezaga kusambaa huko zamani katika mitandao ya kijamii kwamba ALIYAH alikuwa na relationship low key na DIAMOND Platnumz, which ni vitu ambavyo vinavyosemekana, you understand. So kutokana na hiyo basi, moja kwa moja watu wakaanza kumuhusisha ALIYAH katika hizo drama za ZUCHU moja kwa moja, ni right away. Umeona bwana, so ni kitu ambacho kimemkera ALIYAH na wadau. Baada ya kuona tu ZUCHU ameposti hivyo, wakaenda moja kwa moja katika peji ya ALIYAH kuweza kuangalia na yeye pia katika Insta story yake ameposti nini. Umeona bwana eh? Baada ya michongo kuibuka huku kwa ZUCHU, mambo kuwa chembwele, basi moja kwa moja watu wakaenda kwa ALIYAH. ALIYAH yeye katika Insta story yake ameandika kwamba "My heart beat 24/7", akaweka pale pesa dolari zikiwa zimewekwa katika mchoro wa kopa. Umeona bwana eh? Which means kwamba yeye moyo wake masaa 24 ni unahusiana na mambo ya fedha na sio mapenzi. Umeona? Kwa hiyo hili watu wameona kama vile ni jibu kwenda kwa ZUCHU kwamba ajali mapenzi hali ya sasa hivi anachowaza yeye ni fedha. Lakini pia kuna mbongo mwingine ameenda kucomment huko katika peji ya ALIYAH, amemchokonoa bwana binti wa watu. Huyu mbongo anaitwa Our Wedding 2024, ameandika kwamba ZUCHU kasema usimpigie mume wake simu usiku. ALIYAH amemind bwana, baada ya kuona hiyo comment katika peji yake ikabidi amjibu. Hatujawahi kuona ALIYAH akiwa anajibu comment section, lakini this time around ameona ampe mtu madongo. ALIYAH ameandika kwamba "Wanakuminya kende wewe", alafu akaweka pale emoji akaweka alama ya kuuliza, kisha akaandika kwamba mbona mnaona watu wakiwa wamekaa kimya wamekuwa kama makalio kama matako yenu eh? Tuheshimiane. Alafu kamalizia pale KMMKE, yani hilo ni tusi au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ALIYAH amemind michongo ya kumuhusisha na drama za ZUCHU, yeye hapendi, na amempa mtu mitusi baada ya kuona kwamba anamletea fyokofyoko zinazomhusu ZUCHU kwenye peji yake. Maana aliandika katika Insta story kwamba anachowaza yeye 24/7 ni pesa na sio mapenzi. Kwa hiyo issue za drama za mapenzi hataki kusikia, lakini mtu ameenda kucomment kwamba umeona ZUCHU kwa amesema acha kumpigia simu mkewe mumewe. ALIYAH akampa huyu jamaa madongo pale pale straight up. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa basi, kutokana na issue kwanza ya ALIYAH kuweka kopa la pesa kwamba hicho ndo anachokiwaza masaa 24, peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna peji hapa ameandika kwamba ALIYAH amejibu kwamba yeye anachoangalia ni pesa. Peji nyingine wameandika kwamba ALIYAH anajibu Kiingereza, anasema yeye hana muda wa kupenda mtu, moyo wake unapenda pesa tu. Umeona eh? Peji nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, huku mwenye herufi A amejibu, jamani, mmeona yeye kwake mchawi pesa tu. Umeona hiyo ni kuhusiana na posti ya ALIYAH katika Insta story yake, wabongo wamekuja kuripoti hivyo. Sasa kuhusiana na issue ya huyu jamaa alienda kumwambia ALIYAH kwamba ZUCHU kasema usimpigie mume wake simu usiku, ALIYAH bwana amemjibu huyu. Ehe, na alichomjibu ndo hivyo kama alivyokuambia kwamba amemwambia kwamba wanakuminya kende wewe, naona mtu akiwa kimya kama matako yenu, tuheshimiane. Alafu akaweka tena mtusi mwingine hapo mbele. Sasa kuhusiana na hilo basi, hapa bwana kuna page imekuja kuripoti Wakiwa wameandika kwamba ALIYA amemtolea mtu kichambo shabiki huyu aliyekuja kuandika comment kwamba ZUCHU kasema usimpigie mume wake simu, na jibu la ALIYA ndio hilo hapo. Mambo hayo. Haya, peji nyingine kuhusiana na majibu hayo ya ALIYA wamekuja na wenyewe pia wamepost tu, hawajaweka maelezo mengi. Sasa ngoja nikusomee comments zilizojitokeza kuhusiana na kitu ambacho amekijibu ALIYA kuhusiana na hii issue ya sakata hilo la ZUCHU kulalamika kwamba kuna mtu anampigia mumewe. Haya, huyu hapa anaitwa Strong Income anasema kwamba bwana, una protect Simba, do you know meaning of Simba? Hafungwi Tanzania labda na mabilionea wa Kiarabu. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, ukiona mwanamke ameanza kubwabwaja hadharani ujue huko ndani ndoa hamna amani. Kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, makende na matako yametulia, hayana hali wala hayana hili wala lile, mala pap yanaitwa Instagram huku. Kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine amesema bwana, yani huyu dada alivyo na majibu yake ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu mwingine amesema bwana si aha. Kuna mtu amesema kwamba huyo binti anayelalamika huko si ana utundu wa Kizanzibari, kinachomliza yeye ni nini sasa? Kuna mtu mwingine amesema bwana, hiyo ndo za uso hizo inaitwa kwenye mumeo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, safi sana, mimi ni timu ALIYA mpaka hivi sasa. Haya, mwingine huyu hapa ameandika kwamba bwana, ZUCHU DIAMOND ni Muislamu bado nafasi tatu, mbona una pressure hivyo jirani yangu jamani? Kwa mtu amekuja kuuliza kwamba DIAMOND ni Muislamu, kwa hiyo akitaka anaweza kaoa wanawake wengine watatu baada ya huyo ZUCHU. Kwa hiyo kama ZUCHU ameolewa, basi kunaweza kukawepo tena na wanawake wengine watatu. Umeona bwana eh? Sasa kinachomstress yeye ni nini? Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa uwezo wa Mungu wewe unayesoma komenti huu mwaka utabadilisha mapazia, sema amena. Haya bwana. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ukipeana namba ukujua he's someone's husband wakati wana, okay. Haya, mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, akiwa ndani wako akiwa nje ni wa wote, dada tulia. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, madam is your husband not able to speak for himself? Kuna mtu ameuliza hapo kwamba huyo DIAMOND kama simu yake ilikuwa inapigwa, kwa nini yeye mwenyewe hakusema kwamba jamani, msinipigie nimeoa? Hawezi yeye kujiongelea yeye mwenyewe? Kuna mtu amekuja kuuliza hapa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, unataka awe wako peke yako, umemzaa wewe? Kuna mtu amekuja kuuliza tena hilo swali lingine. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, wale wa A tumeni namba tupige na sisi, mtupigie na sisi pia mara tatu. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, sakata limefikia hapo bwana. Hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, una kipi cha kusema? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.